Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anazama baharini, ikaja boti kumsaidia, akasema hapana, asante, Mungu atanisaidia. Basi akakaa akazidi kumwomba Mungu sana. Ikaja boti ya pili, naye akasema hapana, asante sana, Mungu atanisaidia. Basi ikaja na boti ya tatu pia, naye akasema hapana, asante sana, Mungu atanisaidia. Yule bwana akazama akafa. Huko alikoenda akabahatika kukutana na Mungu, akamuuliza Mungu, kwa nini nilivyokuomba unisaidie haukuja kunisaidia? Mungu akamjibu akamwambia, ili kutumia boti mbili, mpumbavu wewe. Sasa mimi niulize tu swali, hivi huyu Mgalatia asiokuwa na akili ni nani aliyomloga? Au alitaka muone Mungu akishuka na kanzu kuja kumsaidia akiwa amevaa kanzu au tarumbeta au suti na malaika zake wambebe juu wampeleke mpaka nchi kavu? Au alitaka asaidiwe vipi? Yaani mimi sijui. Hebu wewe unijibu kwenye comment hapa, nasubiri nione comment yako. Hivi huyu Mgalatia ni nani aliyomloga? Mimi sielewi aliyomloga nani, ila watu wangu bana wanaangamia kukosa maarifa. Nilisoma kwenye kitabu kimoja cha dini, ili neno nimelikumbuka baada ya kuona story hii. Naomba unijibu na wewe kwenye comment. Naomba like, subscribe na comment. Jina langu naitwa Galgano P. Claver. I'm a child of God. Yes, I am.